Kweli kocha mchezaji AK Mbaruku Tollu, siku ya tarehe 20 kwenye mkoa wa Mbeya nitakwenda na mabondia Abedi Zugo na Kevin Ngedele, Daima Bashiru, Baraka Denso pamoja Daima Bashiru. Nitakwenda Mbeya na mabondia 6 ambao watakaowakilisha Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Mabondia wawili watacheza na mabondia kutoka Afrika ya Kusini.
Umewatrain vipi mabondia wako na nini ambacho watarajie wapenzi wa jimu yako, wapenzi wa Gongo la Mboto wa Tanzania kwa ujumla?
Watarajie ushindi kwa sababu bondia Abedi Zugo ni bondia ambaye mwenye mapambano 15 hajawahi kupoteza hata pambano moja. Yeye anacheza na bondia kutoka Afrika Kusini. Unaona, watu watarajie ushindi. Na pia kuna bondia Baraka Denso ambaye yeye anacheza na bondia kutoka Afrika Kusini, pambano la ubingwa wa WBO, watu watarajie ushindi. Na pia kutoka na mabondia ambao watakaoshiriki mapambano ya ubingwa wa taifa. Kwa hiyo Watanzania kwa jumla wategemee ushindi, wakazi Dar es Salaam pamoja na Gongo la Mboto na Kinyerezi wategemee ushindi. Mabondia hawa wako chini ya kampuni Kemon Sports and Agency, wako kambini, wako vizuri na nimewapa program nzuri za mazoezi, wako vizuri, watafanya vizuri na imani.
Kwa ujumla tasnia ya ngumi unaitazamaje? Kwa tangu kipindi hicho ambacho unacheza, lakini mpaka hivi sasa bado ukiwa unacheza, lakini pia ukiwa na kocha, na kuelekea katika usiku huo pia unaitazamaje tasnia kwa ujumla mpaka kufikia hapa, pia unaitazamaje?
Tasnia ya ngumi sasa hivi imesimama, iko vizuri kwa sababu serikali kupitia BMT imeunda chama ambacho TPBRC, ambacho chama hicho kinaundwa na vyama mbalimbali, vyama vya makocha, vyama vya mabondia, vyama vya promota, ndio wanaunda chama cha TPBRC. Kwa hiyo tasnia ya ngumi imesimama, serikali imetengeneza mfumo mzuri ambao kiasi kwamba hakuna commission moja, hakuna vyama tofauti tofauti, sababu ni chama ni kimoja tu ambacho TPBRC ambacho kimeundwa kupitia mfumo huo. Kwa maana hiyo promotion ya boxing kwa Tanzania iko vizuri. Azam Media ndio imesababisha ngumi imekaa katika ramani. Wao wanasupport sana mchezo huu wa ngumi na media mbalimbali. Kwa ngumi sasa hivi zimepiga hatua, ngumi sasa hivi biashara. Na viongozi wa serikali wanasupport vijana. Mama Samia serikali yake inasupport mchezo wa boxing. Tunafurahi sana sisi wana michezo, mama kusupport mchezo wa ngumi, na mbali na ngumi anasupport vilabu mbalimbali vya mipira. Sisi tunashukuru, tunamwombea mama maisha mema, aendelee kuwepo kwenye utawala wake, tuweze kupata support mbalimbali katika michezo.
Kwa sasa una fight yoyote pengine, ukizingatia wewe ni bondia lakini pia vile vile ni kocha,
Fight ipo, nitacheza mwezi wa 8 Uturuki, kwenye mji wa Ankara, nitacheza Uturuki mwezi wa 8, fight ipo nayo. Kwa kabla tarehe 20 tutaelekea nchini Uingereza na bondi yangu kwenda kuweka kambi. Tutatokea Uingereza tarehe 18 kwenda kucheza tarehe 20 Mbeya.
mtaenda kwenda kambi Uingereza na bondia wako pamoja?
Tunaenda kuweka kambi pamoja bondi yangu, tayari tushapata visa, tunajiandaa hivyo. Baada ya kumaliza kutambulisha pambano hili tutaelekea nchini Uingereza. Ila kuna mbunge mmoja promoter wa ngumi ni mbunge, yeye alinipigia simu juzi akataka ucheze na Jafet Kaseba kwenye tamasha ambayo itakafanyikia Geita mwezi huu tarehe 27, lakini mpaka hivi sasa hatujaingia mkataba wa aina yote, ila nimepewa taarifa tu. Lakini Kaseba, nachopenda kumwambia Kaseba, yeye ni mwenyekiti wangu wa mabondia na mimi mwenyewe ni kocha mchezaji, lakini tukiingia ulingoni namshikisha adabu. Kinachotakiwa kama kweli fight ipo, watusanishe mkataba ili nijipange, nitoe laza kwanza hapa Tanzania kabla sijasafiri.
Cha kumalizia, chochote ambacho ungependa kuambia wapenzi wa ngumi, wapenzi wa Abedi Zugo?
Nachopenda kuambia wapenzi wa bondia Abedi Zugo, washabiki wa Dar es Salaam, washabiki wa mikoa mbalimbali wa Abedi Zugo, watarajie matokeo mazuri kutoka kwa bondia wangu ambaye nimemtraining Wao cha msingi ili waone matokeo yao, waone fight live, walipie vingamuzi vya Azam. Pambano liko mubashara tarehe 20 live.
Shukrani sana. Pengine chochote ambacho ungependa kuzungumza, huo ndio wakati wako.
Mimi nachopenda kuzungumza mabondia yote kwa jumla, tupendane, tusipende kuwazuia vijana wanaopata nafasi katika kucheza mapambano yao. Unakuta vijana wanapata nafasi ya kucheza mapambano, lakini unakuta michezo inaharibika, baadhi ya mapromota wanalipa pambano la huyu. Kwa hiyo tuwe kitu kimoja ili wote wafike ndoto zao. Wa kazi siku yote Mandonga akijichanganya nampitia kama kipanga, naondoka naye. Mimi ndio kocha ambaye nimempa maarufu wa kupigwa Karim Mandonga nchini. Nimempelekea Magambo Christopher kampiga KO Millennium. Nimempelekea bondia Shabani Kaoneka Songea kampiga KO. Nikampelekea Madamaogo Morogoro tena, akaniambia nampiga Madamaogo afu nakutangaza vita. Nikamwambia uwezi, kesho nakupiga alafu uongea au kuongea. Kwa hiyo mimi ndio maana sema Mandonga kiazi tu, mimi ndio mzee wa Ndonga, mimi ndio mzee wa kazi. Unaelewa hiyo? Naambia siku yote nampitia naye kama kipanga, ajipange. Nataka nimpitie ili nijulishe mimi kocha mchezaji, na mimi ndio nategemea ndoto zangu ni kocha bora katika msimu huu.